Ilikuwa ni wiki ya kukomboa baraka, wale waliokuwepo wanakumbuka. Lilitolewa tamko kwamba tutakomboa baraka zilizoibiwa, baraka zilizochukuliwa zirejeshwe kwa watu. Ninamshukuru Mungu, nimeona Mungu sana kupitia ibada hiyo. Nina muda mrefu ninapitia hali ngumu ya kiuchumi. Ni jambo ambalo lilikuwa linaniumiza sana. Nikaanza kulilia Mungu, ninamwambia kwa nini ninapitia hiki? Ni mapenzi yako ama kuna mahali nimetekwa? Namshukuru Mungu, haikuchukua muda, lile tamko likatolewa kwamba tunakomboa baraka. Kwa kweli nilijiandaa, yani nilikuwa nimesafiri kwenda msibani, nilivyorudi nilikuja kuulizia hapa kwamba nini kinaendelea. Nilikuja kumuuliza mama, kaniambia kwamba kuna ukombozi wa baraka na tumeshapewa bahasha tayari. Nikasema hii hainipiti, nilipambana kutafuta dhabihu nikapata. Na nilikuja hapa, waliokuwepo ibadani wanaelewa, tulitengwa makundi. Lakini ninamshukuru Mungu, tokea hiyo wiki nimeona milango ikifunguka tena zaidi ya nilivyokuwa ninafikiria.
Sijasikia makofi na vigelegele kwa ajili.
Lakini siku hiyo baba anaomba hapo, nilianza kuvitaja madhabahuni, nikasema Mungu, ninaomba hiki kirejee na hiki kirejee, na vitu vyangu mpaka sasa vimerejeshwa ndani ya wiki mbili.
Amina, amina, amina.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu. Mume wangu alikuwa amefungwa mikono, alikuwa haingizi, na hata kama akiingiza ni kile tu ambacho kimelenga, kama ni pesa ya kodi ikipatikana ni ya kodi, imeisha. Lakini ninamshukuru Mungu, toka tumekomboa baraka kuanzia ile wiki ya juzi ile mpaka sasa nina badiliko kubwa. Ninamshukuru Mungu sana.
Nisikie makofi.